Niseme machache nini nitawafanyia kwa miaka 5. Kazi ya kwanza, nitaendelea kuboresha elimu, kuhakikisha shule zetu zina ufaulu mzuri. Kama shule haina madawati, kuwe na madawati. Kama hakuna maabara, kuwe na maabara. Na kama madarasa hayatoshi, tutayatosheleza, ila watoto wote wapate kuweza kwenda shule na kupata elimu, kuanzia shule za sekondari mpaka primary na shule za chekechea. Kwenye barabara, miundombinu tutaboresha. Kuna barabara korofi bado zipo katika kata zingine, zipo Mazimbo, zipo. Tutaendelea kuboresha, kuzitia lami na zile zilizokuwa ndani ya kata, yani ndani ya eneo lenyewe, kwa mfano kama tunasema labda uchochoro, tutaziboresha vile vile. Kuna barabara nyingi ambazo zinahitaji matengenezo na kutengenezewa vivuko. Kuna kivuko hapa tumekitengeneza ambacho kinavuka kwenda Chamwino, tutaunganisha kwa barabara ya lami mpaka huku. Kuna maeneo mengine nayo vile vile, kama mfano Lukobe, Kundi, tutaboresha barabara zake.
Asante baba.
Kwenye ajira kwa vijana, tutahakikisha tunawasaidia vijana kujiajiri wenyewe kwa kujiunga kwenye vikundi na kupata mikopo. Nimefanya huko nyuma, lakini safari hii miaka 5 hii tutaongeza kasi zaidi. Vijana mupo? Mjiunge kwenye vikundi mpate mikopo. Wanawake, wazee, wote mjiunge kwenye vikundi ili muweze kupata mikopo ya kuweza kujiajiri. Kuna ajira nyingine ya kuajiriwa. Serikali ipo kwenye kazi ya kufufua viwanda ili wananchi wapate ajira, na sasa hivi inaendelea kutathmini viwanda vingi ambavyo havifanyi kazi. Serikali inajitahidi kuvifufua upya na kuweza wananchi kupata ajira, kutafuta wawekezaji kuweza kuchukua viwanda vingine ambavyo havifanyi kazi na kuweza kufanya kazi ili wananchi au vijana waweze kupata ajira.